Mheshimiwa, unajua bwana unatakiwa uwe safi. Unajua hata watu wakipita wanasema yes, mheshimiwa pale kanoga kapendeza. Lazima ung'ae bwana. Ndio bwana Kimji.
Nimewaita na hiki ni kikao cha dharura, sio kikao rasmi.
Kweli kweli.
Ndio maana imekuwa kama nimewashangaza kidogo. Wai nyumbani simu, wai nyumbani ngring ngring, wai nyumbani ngring ngring.
Ndio.
Unajua uchaguzi unaelekea kufika tamati yake.
Ndio.
Zimebaki siku chache. Dakika zilizobaki kufanyika uchaguzi hazimruhusu hata tembo kunywa maji.
Sasa
Unaona eh? Sasa ambacho nilichowaitia cha muhimu, unajua naingia kula kitoga.
baba, na nikuhakikishia kitu kimoja bwana Kimji. Kiukweli umeingia mjengoni. Huko kote ninapopita kila mtu, jamani Kimji yuko wapi? Kimji, Kimji, Kimji. Mpaka jamani Kimji kimkoa tu, Kimji wapi? Tunamtaka Kimji wapi? Baba umechukua jimbo. Ah, umechukua baba. Umechukua. Ah, umepita. Mjengoni umeingia baba.
We mtundu wewe. Kwa hiyo naelekea kula kitoga kwa maana ya kwamba kuingia madarakani ni suala la lazima kama kula.
Kwa 100%.
So, ladies and gentlemen, mimi ambacho nakiona hapa, nataka kugawanya majukumu mapema.
Ndio.
Kwa maana ya lugha ya kigeni wanasema task division.
Ndio.
Sio mimi imefikia hatua tena na kula kitoga pale. Ndo malengo ya hiki kikao, ili mtu ajue na mipaka yake pia.
Ndio.
Umeelewa? Huyu bwana umjui.
Namjua.
Ni Kilamba Ukwaju. Ni Kilamba Ukwaju, kama unamjua ni vyema zaidi, ila ulikuwa hujui kama ni mmoja wetu katika chama.
Ina maana kwenye chama yumo.
Kada. Huyu ni kada.
Bosi sijamuona. Ina maana tupo naye kwenye chama.
Tupo naye. Huyu ni shambulizi la chini chini kama yale mabomu yanaitwa atomic.
Sijawahi kumuona.
Au sense.
Sijawahi kumuona.
Huyu ni shambulizi la kisirisiri. Ni mtu ambaye nilikuwa namtumia hata kwenda kwenye kambi za upinzani kwenda kupeleleza wanatumia mbinu gani, anakuja tunapanga jinsi ya kuzipanchua ili tuweze kumachua.
Sasa. Ndio.
Umenielewa? Kampeni za huyu zilikuwa zinaitwa kwa lugha ya kigeni zinaitwa underwater campaign, kwa maana ya kampeni za chini ya maji.
Jamaa oyao. Sasa.
Chini ya maji, chini ya maji, chini ya maji, chini ya maji.
Sasa. Sasa.
Huyu ndo hizo kampeni anazifanya.
Ndio.
Huyu bwana anaitwa Famonga Famovich.
Safi baba.
Ndio baba.
Sasa.
Ni msomi muhasibu. Kapambana pambana katika vyuo vya kule Indonesia huko, made in India.
Okay. Kasoma bwana.
Kachanganya vitu vingi sana.
Kachanganya vitu vingi. Yaani
Nimemaliza Al-Qaeda pale.
kwenye elimu tunasemaga fruit, yani amefruit.
Al-Qaeda network.
Kwa hiyo vyuo vingi yani mixer. Ndio baba.
Unajua ndugu yangu, wewe elimu yako unaijua. Elimu yako unaijua. Kwa hiyo kama unaijua elimu yako, na bila shaka na mimi kwa kulizingatia hilo nimegawa hiki kitoga kutokana na kila mmoja nafasi yake na elimu alionayo. Unajua chama tunakipeleka katika daraja tofauti kidogo, tunaelekea katika level kubwa, level za kimataifa. Umenielewa? Kwa hiyo huyu nitakapoingia katika kula kitoga madarakani, huyu atakuwa ni katibu mteule, kwa maana nitakuwa nishateua tayari watu wangu. Sio siku nimeingia tena madarakani watu waanze kusubiria baraza langu, naliteua kabisa. Kwa maana ya kwamba lazima kuwe na madaraja tofauti tofauti, yani isiyo tena mazoea. Yani wewe kunifuata direct mimi na kwa sio ustaarabu, haijulikani nani kiongozi, nani maamuma, inakuwa haijulikani. Kwa hiyo naweka madaraja kabisa ili ijulikane, sio unanifuata direct. Kwa hiyo mambo yako wewe yale kuniomba labda 10,000, 20,000, 30 na vitu kama hivyo, utaanza kumuona huyu, huyu ndo atanifikishia mimi, kwa maana lazima tuweke madaraja ya uongozi, yani isiwe tena kuchukuliana poa. Sio wewe moja tu kwa moja tu kuruputi ndani umekuja umeonana na mimi. Lazima niwe na heshima yangu kama kiongozi. Kwa hiyo utakuwa unaonana na huyu, huyu ndo anafikisha taarifa kwangu.
Kwa hiyo bwana Kimji unamaanisha mimi hela niwe namuomba huyu bwana.
Bila shaka.
Unasema mimi sijasoma.
Mbona mwanzo ulikuwa unanikabidhi mimi hela nazigawanya kwa wananchi? Kwa nini useme sijasoma? Lakini nashangaa leo tu uchaguzi bado siku mbili unaniweka tena mimi pembeni, unamteua huyu ndio awe katibu wako. Ina maana mimi mpaka hela nimuombe huyo, si ndio maana yake?
Wewe umenielewa vibaya.
Kwa hiyo umuhimu wangu haupo sasa kwenye chama.
Famonga umenielewa vibaya.
Ah, Kimji.
Najua umekipigania chama, najua una mpaka kovu.
Mbinu zangu zote zile.
Najua vitu ndio maana sitaki kukutupa.
He.
Nimekwambia hivi, si kwamba nimekata huduma kwako. Huduma sijaikata. Ila utofauti ni kwamba hautakuwa unakuja direct kwangu, utakuwa unaanzia kwa katibu.
Sasa Kimji ulichotengeneza wewe bwana, mimi nivimbie. Nakwambia kitu kimoja bwana Kimji. Mimi unavyoniona hapa, hata nikiendelea kwa Kinana nakubaliwa.
Ha?
Tena bila ya wasiwasi.
Sasa nisikilize ndugu yangu.
Nakwambia.
Unajua haina haja kugombana. Sisi wote tunajenga nyumba moja.
Nyamaza wewe.
Kama tunajenga nyumba moja, haina haja kugombea fito.
Hata kama
Umeona? Kwa sababu chama lazima iwe katika misingi ya kuimarika katika mfumo wa kipesa. Kwa sababu chama kinakwenda kukaa sawa. Lazima katika swala la mfumo wa kipesa tukaliimarisha.
mimi nasemaje? Kama mbwai na mbwai. Kama vipi mbwai, mimi nijitoe kwenye chama chako. Hey, huo ni ubaguzi. Haiwezekani. Wewe, mimi nakujua vizuri wewe. Mimi unijui? Unijui?
Alafu tatizo baba, elimu.
Wewe.
Education.
Wewe, Kimji, hizo ni dharau. Hizo ni dharau.
Huyu ana elimu, huyu ni msomi, huyu ni mhasibu, amesomea hivi vitu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mbona leo unanipa mimi mwanzo?
Nilikuwa sio kiongozi bado.
Kuanzia leo, nisikilize basi.
Huyu haja.
Kuanzia leo sitoshiriki kwa lolote, usiniambie chochote, na uchaguzi kesho kutwa.
Siasa ni mchezo mchafu. Ushanielewa? Kwa mchezo mchafu ule hauhitaji elimu, ndio maana ulikuwa na kutumia sana wewe kwenye michezo michafu, huna elimu kichwani. Umenielewa? Kwa michezo michafu michafu yote unaijua, unaimudu. Umeelewa? Wewe mchafukoge, mchafukoge. Wewe mchafukoge.
Mimi sina elimu leo.
Umenielewa?
Mimi leo sina elimu.
Umenielewa vizuri? Kwa huyu hivi vitu ambavyo vinaelekea kwenye mambo ya kisomi ndio nitamtumia huyu.
Mimi leo usomi wangu hauonekani.
Wewe una usomi gani bwana?
Mimi sina usomi. Leo hii mimi. Mimi nasemaje bwana Kimji? Tutakutana kesho kutwa.
Baridi.
Tutakutana uwanja wa vita.
Baridi.
Sawa.
Baridi.
Akiba.
Pasta.
Fire.
Hiyo wewe vipi wewe? Wewe unatuletea si hizo?
Sawa.
Watu umewaumba wewe.
Sawa.
Watu na kwa taarifa yako ulichokosea ni kwamba too late, too little, too late. Yani watu tayari washanikubali mimi nina nyota wewe.
Nasemaje? Kimji, Kimji nakwambia, si unijui mimi? Mimi ndo Famo Viki Famonga, Shebilafu, mimi hapa.
Baridi.
Tutaoneshana.
Baridi.
Tupo na bwana. Si unanijua vizuri mimi? Wewe nakumaliza dakika za kwanza tu. Sawa.
Msema kweli dakika 90.
Tutaoneshana nasema. Si mnajua sana. Si mnajua sana. Si mnajua sana.
Wewe elimu huna afu unataka ung'ang'anie madaraka.
Sawa.
Haya, wewe ndio katibu, watu wamekuja ofisini, unatakiwa utie saini.
Sawa.
Unatiaje?
Kitambaa.
Wewe, mtambaa wako. Shika mtambaa wako, sitaki kugusana na wewe.
Wewe. Chama nachokwenda hakina rangi.
Ah, unanipigia na kitambaa usoni wewe. Wewe unanipigia mimi na kitambaa usoni. Wewe unanijua, unanisikia? Usinipigie makofi, utachoka mikono itauma. Unanijua, unanisikia?
Pole mheshimiwa. Alafu bwana kuna swala hela amebadilika hivi, amekuwa kama mboga. Nataka kupiga nini?
Ndio ilivyo, ndio ilivyo. Huyu anaonekana hata ningekuwa kwenye madaraka msimu ujao wa uchaguzi angetaka nafasi yangu.
Sasa.
Hatufai. Na bora Mungu anawaonyesha watu wa aina hii mapema kama hivi. Sasa wakati wa kula kitoge kumbe anakulamba kisogo. Anakuwa anavujisha siri zako kwa wapinzani tena.
Umeona
Unaonekana utendaji wako sio, kumbe ndio watu kama hao. Bora kajichuja mapema.
Ondoa pressure mheshimiwa. Tutafanya maajabu. Unasikia? Alafu
Akantibua yule, kantibua yule.
yule mbona swala dogo yule.
Nzuie, nzuie.
Tulia. Unajua mimi nikwambia mheshimiwa, au tumloge nini? Tumloge yule.
Wewe si msomi?
Ukiacha mbali usomi, mimi pia kamate ufundi naijua. Hey, mimi naweza nikapiga logo kwenye kupiga kula pale. Wakifika sura yako ndio inatembea tembea pale. Kila mtu anatiki kwako. Mpaka yule anaopiga piga kelele anaweza kukutiki huyo. Unajua unasikia?
Ila yule anaenda kuharibu jue kule yule. Yule anaenda kunya kule.
Mheshimiwa Kinana.
Kajipanga. Sasa kwenda kwa Kalala waheshimiwa.
Bwana Kinana. Mheshimiwa.
Kalala sasa.
Oh.
Aha.
Bwana Mheshimiwa,
Ndio.
habari ya leo bwana.
Ah, nashukuru.
Marhaba.
Karibu sana bwana, karibu.
Bwana Famonga hapa.
Ah, bwana Famonga namuona wewe bwana.
Bwana. Ndio bwana mheshimiwa.
Karibuni sana bwana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Hongera sana mheshimiwa. Ah.
Asante.
Sasa hivi bwana mheshimiwa bwana.
Uko vizuri.
Ah, salama. Karibu sana.
Hongera bwana mheshimiwa.
Asante.
Ah, umejipanga.
Kawaida tu. Karibuni sana.
Asante sana.
Ndio.
Mheshimiwa, kama nilivyokuwa nimekueleza kwenye simu,
Ndio. Ndio.
nilikwambia ninakuja na Bwana Famonga.
Ndio.
Na ilikuwa kwamba tuweze kuja na Alhaji Kundia, lakini bahati mbaya amepata udhuru baba yangu.
Ndio. Oho.
Sasa tukasema sisi wenyewe ngoja tuje. Bwana Famonga,
Ndiyo baba.
tumefika kwa mheshimiwa. Mheshimiwa Famonga amenieleza, nikamsikiliza kwa busara, na mimi nikasema ni vizuri tuje kwako.
Ndio.
Basi sawa sawa.
Hata kurudi nyumbani huyu.
Bwana.